Mambo ya pesa baadaye, lakini wanauliza pesa kabla mimi bibi hajapona.
Oh, shida imekuwa pesa.
Hebu niambie, huyu bibi anaumia, anaumia tumbo, waulize pesa kabla bibi hajatibiwa. Bwana, wameniweka kuanzia jana saa 11 tumekuja hapa na gari, mtu mwenye alinileta na gari, Msamaria tu alileta hapa na gari. Bibi yangu ameumia, tumbo inamsokota, tumbo inaumia, sijui ni shida gani, alafu wameniwacha tu mimi niumie, akiwacha wakae. Mimi nilikuwa najua Wakikuyu wazuri, lakini mmenifanya mabaya. Mamu. Wanafanya hospitali ingine hapana. Kuanzia jana mpaka saa hii, saa hii ni saa ngapi? Angalia saa yako. Saa 1 tulikuwa hapa jana mpaka saa hii usiku. Mgonjwa anatibiwa saa ngapi? Wacha tuende mbele, mgonjwa atibiwe, tujue Mungu wako tu wa mbinguni. Wacha akufie kwa barabara, tujue amekufa. Mgonjwa wewe, mgonjwa huyo anaitwa Jebeti. Anaitwa Jebeti.
Lakini si tutampeleka maybe private.
Wacha tumpeleke hospitali tu. Mungu hata kama ni private, Mungu atamsaidia. Mungu atamsaidia 20 years. 20 years. Sasa huku mimi nimekaa huku muda mrefu, lakini hawa watu wanishughulikia kama vile my friend, mgonjwa wangu mimi nimekaa hapa, mimi najua hawa ni watu yetu, tunakaa mahali pamoja, lakini kama hii SHA wananiambia SHA haifanyi kazi, wananiambia SHA haifanyi kazi. Sasa tutakaa tukisema SHA haifanyi kazi, tutaumia. Mke wangu anaumia, ona mtoto, niko na mtoto mwingine nyumbani anahitaji huduma. Sasa nitafanyaje? Bibi amelia usiku yote, hata kama ni wewe huwezi ona hata huruma useme huyu bibi leo na madaktari wanakaa kwa room huko. Heri hata tukae kwa hii gari tuende hospitali, tuende.
Si ungeenda nini hosi yenye iko hapa karibu ndio hudumiwa kwanza.
Hawaniambii shida, hawaniambii shida.
Hello guys and welcome back. Hello guys and welcome back to my YouTube channel. Kama kawaida, this is Kenya 360 News and we are always beyond the headlines, guys. So guys, kuna history about kuna hospitali inaitwa Kirwara Hospital. Kirwara Hospital ni hospitali iko hizi upande za Kiambu. So Kirwara Hospital kuna drama imetokea manzi. Nakwambia kuna mama alikuwa ameenda kupata mtoto. Kuna mama alikuwa na ball na alikuwa ameenda kupata mtoto. So you can imagine kwa ile hospitali ni kama SHA haifanyi. Madaktari wasaidii ule mama juu ya umaskini. Umaskini by the way inakuwa kitu moja mbaya sana. Umaskini inakuwaga kitu moja inakuwaga sijui hata niseme nini. You can imagine, yani madaktari wanaangalia ule mama akilia na uchungu, wanamwangalia tu akilia na uchungu tumbo. Mnajua wamama wenye wana watch hii video wanajua vile ukienda kujifungua mtoto unasikiaga uchungu, unasikiaga kulia, yani uchungu uchungu, mtoto amekuja, lakini hakuna hata mtu ako na haja na wewe. Umaskini by the way inakuwaga vibaya sana. Kama kuna kitu mimi nachukia ni umaskini, kwa sababu you can imagine huyu mtu yani wamekataa ku take care aka huyu mama. Hiyo hospitali walikuwa naangalia huyu mama, wanaona aka ni katoto, aka ni kamutu kachafu, aka ni kamutu akafai kuangaliwa. Unajua by the way vitu zingine za bure zinakuwaga sijui zinakuwaga aje. By the way hizi hospitali za bure zinakuwaga sometimes ni madharau. Unapata nurse badala akusaidie na anaona unajifungua, wanaenda kukunywa chai. Yeah, by the way kuna vitu unafaa upostpone kama daktari. Kama kuna daktari ama nurse ana watch hii video, kuna vitu zenye mnafaa at least mnaonyesha humanity, mnaonyesha uko na utu. Hebu niambie, ukiona mama analia pale anajifungua, na wewe na akili yako timamu, badala usaidie huyo mama, wewe unaacha tu huyo mama tu akufe tu. You don't mind. Now, manze nimesikia uchungu sana nikiwatch hii clip. Nimesikia uchungu sana nikiwatch hii clip. Mzee analia, mzee analia tu, wakiwa wamebeba katoto kamekufa bana. Mzee imebidi yani newborn anakufa kwa mikono ya Kirwara Hospital. Shame on you. Kirwara Hospital, shame on you manze. Shame on you.
Hii picha ni picha mbaya sana manze. Na hiyo hospitali inafaa ichukuliwe sheria yake. Kiarwara Hospital wanafaa wachukuliwe sheria yake manze. Hebu angalia huyu mama manze. Mama hata wana hata pesa ya boda boda. Hawana hata pesa ya boda boda. Mama ameshinda kilia huko akijiangusha, uchungu nini nini, mtoto hata amekufia kwa tumbo. Angalia uchungu iko na huyu mwanaume manze. Si eti huyu mwanaume ni pesa. Kama huyu mwanaume ako na do, angekuwa ameenda private. Angekuwa ameenda private hospital. Lakini juu hana na anajua SHA inamsaidiaga. SHA ni kitu inamsaidia manze. Mjamaa anaamua kupeleka mtoto bibi yake Kiarwara Hospital akijua hawa watu ndio wako na responsible ya bibi yangu kumzaisha mpaka ajifungue mtoto. Then tunapata picha kama hii na trend. Manze, hii hospitali watu wanafaa waishughulikie. This hospital inafaa hata inafaa ifungwe. Inafaa hata ifungwe. Kama mtoto anakufia kwa mikono ya daktari useless. Madaktari tu kazi yao tu wanaona, hebu niambia tu mama alikaa, wamekaa kwa hospitali more than 18 hours bila kushughulikiwa. Mpaka huyo mzee akasema kaa ni kukufa sasa, acha mama hata aende akufia barabara. Unaona? Mtoto newborn amekufia Kiarwara Hospital. Newborn. That is a bad picture. That is a bad picture for real. That is a very bad, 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 bad picture. So mi kitu yenye nasema ni hivi. Hata SHA tunajua inafanya, watu wanajua pengine SHA inafanya, unaona? Lakini huyu mzee alienda ile hospitali akijua SHA yake itamsaidia. Lakini madaktari nao ni kama wamegoma, walipwi. Ruto unafaa uingilie. By the way, kuna mahali sasa inafaa serikali ingililie kati kwa sababu raia inaumia. Raia inaumia. For real sense, raia inaumia. Huyu ni mtoto amepotea, newborn. Mzee amepoteza bibi, mzee amepoteza mtoto. Amesema kama ni kukufa acha bibi yake akufie hospitali, akufie barabara kuliko amkae akae hapo na manasi wanampita tu, wanampita tu juu ya umaskini. Unaona? Kiarwara Hospital mumefanya kitu mbaya sana. That is a bad picture, Kiarwara Hospital. Hiyo ni picha mbaya sana mume portray. Mumeportray picha moja mbaya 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 sana. Yaani nyinyi ni watu mnakaa tu watu useless. Watu useless tu. Hamwezi saidia maskini, maskini ati juu ni maskini. Wewe huwezi msaidia. You never know about your tomorrow. Madaktari manzi, sometimes kuwageni na utu. Unaweza ona mtu ni maskini, lakini kuna mahali atakuja kukusaidia. Sasa huyo mzee ameenda kiliaga, amebeba bibi yake, bibi yake ameenda kibleed, bibi yake anaenda kitoka damu, bibi yake anaenda akitokwa na damu manzi. Bibi yake mtoto amekufa, wamebeba, hebu cheki uchungu, baba amebeba mtoto, baba amebeba mtoto, mtoto akiwa amekufa kwa mkono. Na ni responsibility ya hospitali. Hawa madaktari wataki kushughulikia kwa katoto, wataki kushughulikia huyu mama mjamzito, wataki. Manze, kuna mahospitali zingine zinakaa za mashetani na kuna madaktari wengine wanakuwa na roho ya ushetani. By the way, madaktari wacha niwaambie, kama uko kwa chance ya kusave life ya mtu, hata kama hujalipo mshahara, hata kama tuseme hujalipo mshahara na unaona wewe uko na uwezo unaweza save maisha, msave, msave tu. Pesa ni karatasi na inakuja inaisha, unaona? Lakini usiachilie maskini vile mnasavigi matajiri. By the way, tajiri akienda hospitali anatekeagwa responsibility vizuri than maskini, unaona? Maskini ni mtu anadharauliwa mpaka kwa hospitali, mpaka ukiweza enda hizi hospitali zinakuwa za public, uangalie wale wamama wako kwa hizo maternity manze, unaweza jua maskini ni mbaya, unaweza jua maskini ni mbaya. Ukienda hizo maternity za bure, unapataga wamama wanalala kitanda moja, wamama wana bleed, unapata kitanda moja iko na wamama wawili na ni tu vijana tu vitanda tukonde, unaona? Maternity unapata ukienda huko kwa choo mapamba zimejaa madamu. Yaani chakula wanapewa chakula maugali na makabeji, chakula yenye mtu hata wa CS hawezi fanya, unaona? Lakini unapata mtu ako na pesa anachukulia kama pesa, analetewa ka ugali na tunyama na tumaini, tusukuma, tu spinach. Kitanda nalala peke yake. Aki Mungu tupee pesa, Mungu pe maskini pesa. Mimi nimesema hivi manzi, Mungu anafaa apee watu pesa manzi, Mungu anafaa apatie watu pesa. Na hiyo hospitali ya Kiarwara, hiyo kitu yenye wamefanya manzi, wamefanya kitu mbaya sana, wamefanya kitu yenye imetuma niko na pain sana manzi.
Wamefanya ndio wamedu kitu mbaya, wamedu kitu mbaya kabisa, kitu hata God hawezi furahia. Yani mtoto wa kuzaliwa manzi, siku zake zimefika za kuzaliwa, lakini hakuna hata nurse anataka kusaidia ule mama. Mtoto amekufa kwa mikono ya babake. Amekufa, yani ni kama hata mama alikuwa anazalia hapo na hakuna na mtoto sasa, juu alikuwa amefikisha siku za kuzaliwa na hakuna mtu anashindania na yeye, mtoto amepass. But kuna kitu inasemekanaga ya dunia inalipiagwa hapa hapa, ya dunia iendagi mbali. Kama kuna nurse alikuwa hapo na alikuwa na uwezo ya alikuwa na uwezo ya kuchange ama kusaidia huyo mama na amekataa kumsaidia manzi. Dunia iko na what goes around comes around. Pia yeye kuna siku atakaa mahali akihitaji msaada ya mtu na atapata, na atakumbuka ile action yenye alifanya. So kama kuna au madaktari wote wenye walikuwa kwa shift ya hiyo Kiarwara Hospital na mnaona huyu mama anahitaji kushughulikiwa na mnampita hapo na mumsaidii manzi. Mlambo umbo na mlambo uso na shetani nyinyi. Hamuna huruma manzi. Hamuna. Mimi naangaliaga mwanamke akiwa na ujauzito amebeba miezi 9, anajua mwezi ya 9 nitaenda kupata katoto, ana expect katoto, lakini siku yake kuzaliwa huo mtoto watu wenye napatana nao huko mbele ni watu mashetani, watu hata wana roho ya utu. Kiarwara Hospital hiyo ni tabia gani bana? Mzee analia, amesema hata afadhali bibi yake enda gongo na gari barabara ama kufia barabara, kushinda kufia hiyo hospitali. Kwani hiyo ni hospitali gani? Na by the way guys, tunafaa tumulike Kiarwara Hospital. By the way guys, mimi nitafanya juu chini tumulike Kiarwara Hospital tuone vile iko. By the way nitafanya hivyo. Tutafanya hivyo juu chini tumulike Kiarwara Hospital mpaka tujue hiyo hospitali vile inafanya. Tunafaa tutumie kamera zetu za siri tu expose hiyo hospitali. Pengine hata si huyo peke yake anatesekea huko, ni wengi wamekufia huko, unaona? Pengine watu wengi wakiweza kuja ku open up about hii hospital, tunaweza jua mambo mingi kuhusu hii hospitali. But mi kitu yenye nitaambia hiyo familia manze, Mungu awape roho manze. Kupoteza mtoto wa kuzaliwa manze si kitu rahisi. This is Kenya 360 News. I go by the name Safara Gathimiti. Thank you for watching. Thank you for tuning.